Na mwanaume ukitaka umloge aibu. Na ndio maana nawaambia wanawake walioolewa, usimkazie macho mumeo. Mwanaume hakaziwi macho, mwanaume anatakiwa kuonewa soni. Soni haya. Wale walioa na kuolewa tupungiane. Wakati mnaposana nini kilikuwa kinatokea mkitazamana? Si ndio eh? Alafu nini kinatokea? Tabasamu moja matata. Sasa hivi eti mtu ana ndoa ya miaka 3, miaka 5, miaka 10, anamkazia macho mumewe mpaka mume anaona haya. Wewe umepita mlango gani unatuaibisha? Mwanamke yake ni macho eti. Unamwangalia mumeo kwa jicho na unaona haya. Sio unamkazia macho mpaka mwanaume ndio anaona aibu. Hapana. Hii ni kinyume na binti na mvulana. Hawa ndio wakaziane macho. Sawa eh? Kwa sababu jicho lililolegea ni silaha, ni bunduki mke anayeweza kutumia kwa mumewe. Wewe sasa usiitumie wakati wake bado.